Mheshimiwa Mwenyekiti, haitoshi kwa sababu ukiangalia Integrated Labor Force Survey review ya mwaka 2021 utaona vijana ni asilimia 57 ya labor force ya nchi yetu. Haitoshi kuzungumza vijana kwa nusu paragrafu kwa kutaja hizi ndo shughuli zao ambazo zinaitwa shughuli za maendeleo ya vijana. Mheshimiwa Mwenyekiti, zipo changamoto nyingi. Hatuwezi kuacha kuzungumza tatizo la ajira, lakini sio kwa ujumla wake, tatizo la ajira kwa vijana kwa sababu ndio labor force, lakini pia tatizo la ajira kwa vijana wasomi. Hatuwezi kuacha kuzungumza hilo. Ukiangalia rates za graduate unemployment zinakuwa kila mwaka na tunatengeneza bomu bila kulielezea tunalitatua vipi. Hatuwezi kuzungumza jumla jumla. Kwa hiyo ninasikitika sana kwa sababu hawa wanaozungumzwa hapa ambao ndio wanaoshiriki kwenye wiki ya vijana kitaifa, wanaoshiriki katika mbio za mwenge na wanaoshiriki katika maonesho na kujitolea na midahalo, ndio ofisi ya Waziri Mkuu inazungumza kwamba ndio shughuli za vijana. Bahati mbaya sana hata hicho kimfuko cha vijana kidogo ambacho kimetengewa bilioni 1, ilitengwa bilioni 1 mwaka 2022 2023 na haijapelekwa mpaka sasa hivi, imepelekwa zero, haijapelekwa hata senti moja. Lakini hata mwaka wa fedha uliopita ambao ndio tunamalizia sasa hivi, hata the previous year bado walipelekewa milioni 200 na wakaambiwa hawana vigezo. Sasa ofisi ya Waziri Mkuu ina programu za kuwajengea uwezo vijana, wanagenzi na vitalu nyumba greenhouse, na wana graduate kwa qualification za ofisi ya Waziri Mkuu. Hata hao ambao umewatrain wenyewe hawana vigezo kiasi kwamba hamuwapi hizo pesa. Vijana hawatuelewi kwa sababu hawatuelewi tukisema wamekosa vigezo, kwa sababu wana qualify kwa qualification ambazo tumeziweka sisi. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu na Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na hizo ambazo mmezungumza, lakini kuna changamoto nyingine. Kwa mfano, vijana hawana jukwaa la kukutana ambako wanazungumza mambo yao. Lakini pia vijana hawana sera ambayo inaendana na mabadiliko ya sasa hivi, mabadiliko ya sayansi na teknolojia, masuala mbalimbali ambayo yanaendelea, kwa sababu sera yetu ya vijana ni ya mwaka 2007 ambayo ina miaka 16 na iko outdated. Ukiingiza hii taarifa kwenye tablet yako, ukiingiza taarifa zote zinazosomwa, ukaandika sera ya maendeleo ya vijana, ukaenter, hautapata information yoyote. Huwezi kuzungumza maendeleo ya vijana usizungumze sera yao ambayo ni outdated. Haiwezekani, kwa sababu sera ndio inatoa mwongozo na inatoa utaratibu wa namna ambavyo masuala ya vijana updated kutokana na sayansi na teknolojia na mambo yanavyoendelea. Kwa sababu inawezekana nyinyi mnazungumza lugha nyingine na vijana wanazungumza lugha nyingine, kwa sababu hamzungumzi lugha moja, sera haiko updated. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa uchache sana naomba nizungumze kuhusiana na jukwaa la vijana kukutania. Mwaka 2015 bunge hili lilitunga sheria namba 12 iliyoitwa sheria ya Baraza la Vijana la Taifa, ambayo mpaka leo ni miaka 8 tangu tumetunga sheria. Tumetumia rasilimali za serikali kutunga sheria ambayo haijawahi kutekelezwa. Kuna kigugumizi. Lakini mpaka leo ni miaka imepita mwaka mmoja na miezi 9 tangu Mheshimiwa Rais atoe maelezo ya mwisho kuhusiana na alipokutana na vijana mkoa wa Mwanza mwezi wa 6 2021. Alitoa, akaiambia wizara inayohusika na masuala ya vijana waangalie nini kinaendelea.